Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda watazamaji wote wa mahali popote mlipo duniani katika kipindi hiki ambacho tuna msiba mkubwa wa taifa wa kiongozi mkubwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Joseph John Pombe Magufuli, na nikaona nikushirikishe neno la Mungu na niwe na mambo machache ya kusema na kukutia moyo mahali ulipo. Katika maandiko matakatifu Biblia inasema katika kitabu kile cha Yeremia ile sura ya 33 ule mstari mmoja tu wa tatu unasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Huu ni mstari mfupi sana lakini wenye ujumbe mzito sana. Mstari huu unaonyesha kwamba Mungu anataka siku zote tumuite. Kumuita inatafsirika kama vile kumuomba. Unapoomba manake unamuita yeye. Anasema niite, na akajaza mambo matatu hapo muhimu. Anasema niite, cha kwanza nitakuitikia, cha pili nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa kumuita Mungu ni jambo jingine, kuonyeshwa mambo makubwa ni jambo jingine, lakini kuna mambo magumu. Katika taifa la Tanzania kipindi hiki cha mwezi huu ambao tunaelekea sasa mwezi wa 4, kwa kweli tumesikia taarifa ngumu ambayo sio taarifa ya kawaida sana ya kuweza kuielewa kwa haraka, lakini ndivyo ambavyo imetokea. Ni ya kiongozi wa taifa ambaye wote tumeshuhudia jinsi ambavyo katika uongozi wake wa miaka 5 tu, tukiujumlisha, tukiondoa ule wa kampeni tukaweka na huu, tuseme ni 5 tu, kuna kitu kikubwa ambacho kimefanyika na dunia nzima yenye macho wameona, wenye masikio wamesikia. Ni kweli haya mambo yametendeka, mambo makubwa na ya ajabu sana kipindi cha uhai wake, na mengine sasa ndo tunaanza kuyajua. Wakati mwingine tunapotafakari habari ya neno la Mungu kama ile anaposema niite nami nitakuitikia, Mungu anaweza akakuitikia, lakini bado kuna jambo la siri sana ambalo limewekwa pale. Anasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna mambo mengi makubwa na magumu ambayo hatuyajui. Mojawapo ni hili la kuondokewa na rais mstaafu, rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli. Na ninaweza kusema jambo moja tu la thamani kwa kila mwenye mwili. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimehuzunishwa sana na msiba huu. Ni mtumishi wa Mungu ambaye nimekuwa nikitia watu wengi moyo lakini ilipofika jambo hili nikapata taarifa hii, nakumbuka ilikuwa ni usiku around kama saa 5 hivi, nilikuwa nasoma Biblia na nikapelekewa hiyo taarifa kwamba hatuko naye tena. Nilisita, sikutaka kuanza kusema kwa mtu kwanza mpaka nilipoona mwenyewe na kusikia mwenyewe kwa masikio yangu, na hasa alipokuwa anatangaza ambaye sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu. Na ilipotangazwa, baadhi ya watu ambao nilianza nao kusema, wa kwanza alikuwa mke wangu, nikamjulisha, nikaona ameshindwa kujizuia, akalia sana. Kwa nini alilia sana? Ni kwa sababu ni jambo gumu ambalo hakuwa amelitarajia. Mimi ni mwanaume, nikajaribu kujikaza kidogo ili kwamba nisijionyeshe nalia sana, lakini nikamuona, nikamsikia akimpigia simu dada yake. Hili jambo lilinigusa kipekee mno mno mno, na nataka niliseme. Kitu ambacho kilinishangaza alipomsimulia dada yake ambaye hayuko hapa Dar es Salaam, lakini alipomsimulia kwa njia ya simu, dada yake akaanza kulia. Lakini huyu dada yake ni miongoni mwa watu ambao walitumbuliwa kipindi cha uhai wa hayati Joseph John Pombe Magufuli. Nikajifunza kitu cha kipekee sana. Na yule dada akasema tumbo linamkata kwa huzuni, kwa machungu ambayo alikuwa ameyasikia. Nini maana yake mambo haya? Kumbe ni kweli Mungu akikupa mtu unapomuita, tumekuwa tukiomba na Mungu akatupa watu, na tunajua hata sasa atatupa watu, na tunajua hata sasa ametupa watu watakaotembea pamoja nasi. Wengine wamekuwa wakitabiri na kusema kwamba kipindi Musa alipokuwa hai bado walikuwepo akina Yoshua ambao walitembea na Musa. Ni kweli kabisa, hata Tanzania tunao akina Yoshua, wala sio mmoja, waliotembea na Musa. Tunaweza tukamuita kwa ujasiri kabisa mtumishi wa Mungu ambaye wakati mwingine ukimsikiliza akizungumza unajiuliza swali, anayeongea ni mwanasiasa au anayezungumza ni askofu au anayezungumza ni mtume au ni nabii au ni mwalimu au ni mwinjilisti? Ni kweli inawezekana ikawa na zaidi ya hapo. Hata inawezekana akawa mtu ukajiuliza maswali, ni malaika anayezungumza? Maana alikuwa anazungumza vitu ambavyo kwa sasa tunaweza kuviona dhahiri. Mungu kwa tabia zake, kwa kile ambacho mimi nakifahamu, moja ya jambo gumu sana ambalo Mungu amelifanya kwa mujibu wa sheria za rohoni ni kwamba spiriti ya mtu ambaye ametumika na Mungu huwa inaweza ikachukuliwa na ikaingia tena kwa mtu mwingine ili aweze kutumika. Utaniuliza swali, umejuaje hayo yote? Yameandikwa kwenye Biblia ya kwamba kipindi cha Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi, ambao habari zake tunazisoma kwenye kitabu kile cha Wafalme, ukianzia Wafalme wa kwanza na kuendelea, Eliya alikutana na Elisha, na wakati alipokutana na Elisha akamwambia Elisha, omba kwangu utakacho kabla sijaondolewa. Maana Eliya ndiyo mtu ambaye aliondoka bila kufa. Biblia inasema yalikuja magari ya moto yakamnyakua na yakaondoka naye mpaka mbinguni, lakini akalitupa vazi. Lile vazi alilokuwa amelitupa, alipolichukua tu Elisha, ile spirit ya Mungu, ile roho ya Mungu iliyokuwa ndani ya Eliya ikaingia kwa Elisha, na Elisha akaanza kufanya kazi as if ni Eliya aliyekuwepo. Maana yake nini mambo haya? Unaweza kusema hayo ni mambo yaliyopitwa na wakati. Ninamwamini Mungu na tunatabiri kwa ajili ya taifa letu la Tanzania ya kwamba liko vazi hata sasa, iko nguvu ya Mungu hata sasa ambayo itaendelea kutenda kazi kupitia Samia Suluhu na baraza lake atakalokuwa ameliunda na watendakazi wote atakao kwenda kutembea nao, na tutamuona Mungu kwa namna ya kipekee kabisa. Mungu hajawahi kuwaacha watu peke yake, na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba hatatuacha yatima, na Biblia inatueleza huyu Eliya pamoja na kwamba alinyakuliwa na nguvu zake zikaonekana kwa Elisha, lakini bado Mungu anatuonyesha mambo makubwa na ya ajabu sana. Kipindi alichokuja kuzaliwa mtumishi wa Mungu aliyemtangulia Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji, Biblia inasema kwa lugha ya unabii ya kwamba atakayekuja, amekuja Eliya kwa roho, amekuja Yohana kwa roho ya Eliya, roho ile ile iliyotenda kazi. Eliya alikuwa anakaa msituni mwa nyikani, na Yohana alipokuja alikaa msituni na nyikani akimhubiri Kristo, na akavaa mavazi ya usinga na akala nzige na samaki. Kinachokwenda kutokea, tunamwamini Mungu anayeweza kutuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, ya kwamba hata sasa atatenda jambo kubwa sana kupitia Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki. Kwa hiyo Watanzania wenzangu na dunia nzima ambao tumeguswa na msiba huu, tunapolia tulie kama watu wenye matumaini, huku tukijua ya kwamba Mungu hajaenda likizo, Mungu yuko kazini. Biblia inasema ya kwamba hata asipotenda kama vile tunavyotaka, yeye hawezi kubadilika, anabaki kuwa Mungu kwa wema wake na uzuri wake. Na haya ndiyo mambo ambayo nimekusomea katika Yeremia, ya kwamba ni mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Katika jambo lolote unalomuita Mungu, liwe la kwako binafsi, la kiroho, la kimwili, la kiuchumi, elewa ya kwamba yako mambo mengi makubwa na magumu tusiyoyajua, Mungu anaweza akayaruhusu. Ameruhusu hili kwa wakati huu. Kuna alama iliyokuwa, kuna alama ambayo imeachwa, alama njema. Tunapoangalia, tunapopanda flyover, tunapopanda kwenye na magari kwenye flyover au kwenye interchange, au tunapoenda na kupanda hizo bombardier, au tunapoenda na kupanda treni za kupita kwenye mabarabara, kupita kwenye hayo tukiangalia mabomba yanayowekwa ya maji na kila kitu, tukumbuke ya kwamba ni Mungu ameruhusu alama iweze kubaki. Ukitafakari kwa hali ya kawaida huwezi kupata majibu, lakini ukiangalia kwa hali ya rohoni sana, hivi ilikuwaje Rais John Pombe Magufuli wakati wa uhai wake alifanya kazi kwa spidi kali kwa kiwango hiki? Lakini sio mambo ya ajabu kwenye Biblia. Tunamkuta kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Yona. Yona alikuwa mtumishi wa Mungu aliyejaa nguvu za Mungu, na wakati Mungu alipomuita kwenda Ninawi ili aende akahubiri Injili, yeye alitaka kupita Tarshishi. Na sisi tunakumbuka wakati wagombea wanagombea wengi 2015, Rais hayati John Pombe Magufuli Miongoni mwa watu ambao walikuwa tumewatarajia sana kwamba watakwenda kwenye kinyang'anyiro cha urais. Hata na yeye wakati wa uhai wake ameyasema haya, lakini nini Mungu alikifanya? Mungu alikuwa anatengeneza njia, na baada ya kuingia tu kwenye kinyang'anyiro cha urais akapata ghafla sapoti kubwa kwa sababu ya mkono wa Bwana. Na kwa njia hiyo spidi yake aliyoenda nayo ni ile ile ya Yona. Yona alipotoka pale baada ya kutoka kwenye tumbo la samaki alikwenda spidi kali. Tumeona spidi kali ya maendeleo tangu kipindi cha Mwalimu Nyerere mpaka kipindi cha leo hii. Haijawahi kutokea kwa serikali zote za Tanzania ya kwamba kikatendwa vitendo vya kimaendeleo kwa spidi kali kwa kiwango kama ambacho kilifanywa na hayati John Pombe Magufuli. Ninamtukuza Mungu mno. Wakati mwingine nimekuwa nikisema na watu wengine, nawaambia mwenzetu ameacha alama, sisi tunamtumikia Mungu. Lakini nikuulize na wewe Mtanzania mwenzangu au mwanadunia mahali popote ulipo, je, kuna alama gani ya utukufu wa Mungu ambao unatarajia kuiacha siku utaondoka hapa duniani? Je, watu watakukumbuka kwa kipi? Kuna watu wengine hata ukiwahoji maswali mengi, tukukumbuke kwa kipi, basi unakosa cha kumkumbuka. Lakini kwa hayati John Pombe Magufuli tuna mambo mengi mno ya kumkumbuka, na kwa sababu hiyo tulimuita Mungu, tuendelee kumuita Mungu. Tunaamini. Nimesikiliza hotuba ya rais wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa pale Dodoma, akasema sawa, ni mwanamke kwa jinsia, lakini muelewe ya kwamba nchi hii sasa ina rais na tunamwamini Mungu. Tunaendelea kuomba na tutaendelea kuomba hadi tuone ule utukufu wa Bwana unaonekana Tanzania. Mungu ameifunika Tanzania kwa utukufu usiokuwa wa kawaida. Sasa hivi Tanzania imekuwa gumzo duniani kote, kila mahali wanazungumza, na hasa ukikumbuka kile kipindi ambacho Rais hayati John Pombe Magufuli aliposimama kidete katika kipindi kile cha COVID-19 mwaka jana ule mwezi wa 3, akasema tumtangulize Mungu. Na kweli Tanzania iko mikononi mwa Mungu hata sasa. Atakayeshika tuendelee kumuinua. Tunamuinua Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa sasa ili asimame, lakini wote ambao wako kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu awafichue wawe wazi na uharibifu wao ujulikane, ili Mungu aliye hai aweze kuinuliwa na kutukuzwa. Wako watu wengine walipokea kwa mshtuko na kwa namna ambapo waliweza kutamka maneno ambayo pengine ni machukizo. Hatuna haja ya kufuata maneno ya machukizo, tuwaonee huruma. Biblia inasema tulipokuwa watoto wadogo tulisema kama watoto wadogo, lakini sasa tumekuwa watu wazima tunasema kama watu wazima. Ina maana mtu yeyote aliyeongea jambo la hovyo ama akafurahia ama akashangilia ama akasherekea kwa namna iwayo yoyote, ni utoto tu. Akikua ataacha. Hata hao nao bado tunawapenda na tunaendelea kumuinua Mungu juu yao, ili kwamba ifike mahali wafunguke ufahamu, wajitambue. Mataifa yote hata na wale ambao walikuwa wako against na Tanzania kwa sasa wanakiri ukweli. Ifike mahali Tanzania mwenzangu, mahali popote duniani uliko, kiri ukweli juu ya hili jambo. Mungu ameweka alama ya utukufu wake hapa Tanzania, tumtukuze yeye, maana yeye ni mwaminifu na wa haki. Na kupenda, na naomba niombe maombi mafupi kwa ajili ya taifa langu pamoja na wewe, ili Mungu aendelee kukutunza tuone utukufu wake. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Wewe umesema katika neno lako, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Nasi Baba tunajua ni vigumu kushukuru katika magumu kama haya, lakini kwa kuwa neno lako linatuelekeza na neno lako ndio dira, neno lako ni taa na mwanga wa njia zetu, linatumulikia pote tunakopita. Tunaliamini neno lako Bwana, endelea kututia nguvu, tie nguvu mmoja mmoja tunapoendelea na maombolezo katika kipindi hiki, lakini katika yote alama ya utukufu wako ambao umeiachilia hapa Tanzania isiondoke, bali iendelee kukaa na utukufu kurudilie wewe Mungu, maana unastahili. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Nawapenda Watanzania wenzangu na duniani kote, tuendelee kushikamana, tutauona utukufu wa Bwana. Amen.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri Itakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.